Una mihela, mwanangu una nini, una vitu kibao ambavyo mwanangu vinakusababisha wewe una kipato cha pesa. Kwa hiyo hii moja kwa moja mimi nikaamini mwanangu ni yuko kwenye masuala yetu ya Freemason. Umeona? Baada ya vile vile kwenda na wachungaji kunifukuza. Umeona? Moja kwa moja mimi nikaamini. Kwenye hicho chumba siku hiyo nilivizia, nimefika pale mwenyewe bila wachungaji. Nimeenda pale mwenyewe kama mama. Umeona? Nilipofika pale akanikaribisha vizuri, nikaingia ndani. Kuingia ndani sasa nasikia watu wanaimba imba. Sasa kwenye hichi huku mbona watu wanaimba imba? Kuna mwanangu mmoja wa kike ambaye yuko chuo. Akasemaje, mama wewe mambo ya hapa yaache kama yalivyo. Nikamwambia niache kama yalivyo, akaniambia yeye. Nikamwambia ngoja kwanza nitulie. Nikatulia, nikasikilizia, sikilizia, nafsi yangu ikanipa nifungue kile chumba. Ndio nikaangalia kule ndani kuna nini. Kweli nikaingia. Kuingia nikakuta kuna udi, ambao udi huo kuna mapete, nikipiga jicho upande mwingine kuna mavitabu ambayo hayaeleweki. Afu kila ukikaa, kila ninavyozidi kuingia nakutana na watu wanazidi kuimba tu. Hiki ni nini? Nikasogea, kumbe mbele huko kuna bonge la chumba lingine ambalo ni la siri hilo. Hilo yani hapa photocopy kwenye mavitabu, hapa copy, chumba original kipo huko. Huko ndo kuingia huko kuna mamba. Yani kuna watu ambao ajabu ajabu, na sana hata babu zake waliokufa watakuwemo mule ndani kwenye kile chumba. Moja kwa moja mimi nilihisi moja kwa moja wale watu wako mule ndani. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo mwanangu niliyokuta ndani kwake ndo hayo.
Na ulimshauri lini? Ulipata muda wa kuongea naye kwa mara ya kwanza baada ya kuhisi ile kuliona ile vitu?
Nilimuita. Nilivyomwita na maneno alinitolea na mapanga juu nilitolewa ndani, maana nilikimbia sasa. Ibidi nikimbie. Unafikiri ile umeona panga limenolewa, panga liko hivi, unafikiri.